Hiyo tuna huzuni sana kwa sababu Raila Odinga baba aliondoka ghafla. Kwa hivyo hakutuita atuambie ninaondoka, mjipange. Kile tungependa kuuliza taifa ni kwamba hajaondoka na leaders wote. Kuna leaders wengine wamewashwa ambao wanaweza kusimama na policy zake na kusimama na kupigania haki katika nchi hii. Kwa hivyo kile tungeuliza agencies na watu wale wadogo wasikufe moyo. Wakati kiongozi mmoja anaondoka, by and by Mungu huinua kiongozi mwingine. Anaweza kukosa kuwa mkubwa kama Raila, mimi sioni kama kuna mtu anaweza kutoshea hizo viatu, lakini bila shaka kutainuka mwingine. Kwa Biblia Saulu aliondoka, watu wote wakajua taifa limekwisha, lakini David alipoinuka he was even better than Saul. So tunawapa Gen Z hope ya kwamba this is not the end of Kenya. God will raise another leader. Na tunasikitika sana kwa vile aliondoka ghafla. Kama angeondoka polepole, anatuita, anatuambia kujeni hapa, unajua nimebakisha siku 10. Lakini sasa hata hatujaamini ameondoka mpaka leo. Tunafikiria bado. Yes, sasa hii mikutano kama huu tunafanya hapa. We are holding such a big meeting here so that we can give hope to the young people. We are aware that in our country the young people are many, many, many. And we can't do a miracle of one day to change their livelihoods and to change their current situation. But we as a church, it is our duty to pray for the government, to pray for the people, so that policies will be developed that will help the young people. And our role as a church is to encourage the young people. That's why we are making these major meetings, so that the young people can come. We encourage them so that they can stand with their country, because we also were young one day and we used to stand with our country. Now it is their time to stand with their country. Wasiharibu. In the future, things will change. Thank you. Mtu huyu ataondoka, wasiwe wanaisema kama imewekwa simiti, haiwezi kuondoka. Wapee watu wa Mungu nafasi ya kusema haitatendeka ama itatendeka. Maana kwa Biblia tunaona Saulu akiambiwa atakufa, lakini akifanya hivi na hivi hatakufa. Tunaona wakiambiwa wana wa Israeli mtakufa, lakini mkirepent hamtakufa. So tunaomba wale manabii, najua ni wale wamejaa kwenye social media, tunawaomba wapee watu jiabiri. Hata Mungu wa mbinguni alipoleta Yesu hakutuambia nimekuja mtakufa nyote. Alituambia kwa maana jinsi Mungu amependa ulimwengu, yule atamwamini atapata uzima, yule atakataa atakufa. Tumekuja hapa kwa sababu tumekumbuka mji wa Kisumu. Na kukumbuka mji wa Kisumu ni kusema mwaka ujao mwezi wa 8 tutafanya a national or an international meeting in Kisumu Stadium. Na tumekuja kuhamasisha 10 counties ambazo zinazunguka Kisumu, zote tukutane pale tuombee taifa, na sana sana this is the right time to do that, kwa sababu watu hawajashika impact ya kuondoka kwa Raila Odinga, hawajashika impact. Baadaye watashika impact, wajue something happened. Na kwa hivyo it is the best time to bring all the people in Kisumu, tuombe pamoja, tuombee nchi hii ya Kenya na tuombee Kisumu revival kama ile ilikuwa kwa wakati wa zamani, watumishi wakubwa walipokuja kule.